Alikuwa mimi kweli? Lakini kwa neema Bwana akakuokoa. Si ya kwamba kuna gharama ambayo ulilipa, bali ulipokea wokovu kwa neema tu. Kwa hivyo unapoenda mbele za Mungu, usianze na kuhukumu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Usianze kuhukumu wengine ya kwamba Bwana, hao watu mimi ni bora hata kuwaliko, ila we mwenyewe ujichunguze na watakie mema. Katika maombi yako wakumbuke wale ambao bado wanazama, wanaogelea katika dhambi, wale ambao bado wamepotea katika dhambi, wanatembea katika njia za giza. Ambia Bwana, jinsi ulivyo nikomboa bure, wakumbuke pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo sasa unapoenda mbele za Mungu utaenda kama mwenye haki. Lakini when you start judging yourself and putting yourself in a certain angle, telling God that you are more special than them because you are a preacher, you are a singer, you are a servant. Maybe you are a church goer. Every Sunday you come very early. So you want to challenge God that you are better than those people. Tayari utakuwa umeshaanguka wokovu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tujichunguze sana. Katika huu muda nataka nichukue dakika kama